Tumekaa kileleni hapa, wote mnajua mimi ninapofanya kazi Makumbusho, si ndio?
Ndio.
Mko wangapi? Jihesabuni, mko wangapi?
Kama 15.
15. Wakiongoza tena ligi kuu Tanzania bara, mje kuchukua milioni 10.
Ya mwalimu.
Mwalimu.
Narudia tena, wakiongoza tena ligi kuu Tanzania bara, mje kuchukua milioni 10.
Mwalimu hadi ni deni.
Sikiliza, ahadi ndio ni deni. Nafahamu ahadi ni deni, najua. Na mimi nazungumza kwa sababu najua Simba wana mechi tarehe 19 wanacheza na Namungo. Simba wana mechi tarehe 24 wanacheza na Azam. Simba wana mechi tarehe 29 wanacheza na Coast. Haya yote najua ni matawi yake. Yote haya matawi yake. Si ndio?
Ndio.
Lakini Simba ana mechi tarehe 8. Unanielewa? Yanga sisi tunashinda mechi zetu zote zote hizi mpaka tarehe 8. Kwa sababu kumfunga Simba sisi ni kama ni jambo la kawaida. Yaani sisi kumfunga Simba so swala la, yani so kitu kigumu kwetu sisi. Tukimfunga Simba tukafunga wote, kati ya Simba na Yanga nani anaongoza ligi?
Mwalimu, licha yako sawa, Yanga ligi.
Haujajibu swali. Yanga anaongoza? Basi baada ya mechi tarehe 3 tarehe 8 Machi wanapangia tarehe 15 mcheze na Dodoma. Baada ya kuongoza ligi nani?
Yanga.
Yanga.
Ndio ile tababajeni. Mimi ninavyokuambia hivi na uhakika kuwa baada ya tarehe 8 Machi Yanga kashampiga Simba, maana yake Simba anabaki na kipolo chake tofauti ya pointi 5. Akishinda maana yake defense point hizi. Mwisho wote tushinde zote, nani anakuwa bingwa?
Lakini hizo hesabu mbona kama wewe unajipigia peke yako, lakini watani uone kama nao pia hizo hesabu nao pia unazipiga kama ambazo wewe unazipiga?
Nimepiga kwa wote hapa. Nimepiga kwa Simba, nimesema anacheza na Namungo, nimesema anacheza na Coast, nimesema anacheza na Azam, sio? Zote washinde kwa sababu ni matawi yake. Si nimesema hivyo?
Yeah.
Mimi nashinda mechi zangu zote kumfunga Simba maana ni jambo la kawaida. Nikimfunga maana yake tofauti mimi na yeye ni pointi 5. Unanielewa? Kipole chake bodi ya ligi wakasema chezeni tarehe 15. Akishinda tofauti pointi hizi, naye atakuwa anaongoza ligi. Hapo ndo utaona sasa rangi za Yanga wanavyotaka ubingwa. Bado mechi 7 Yanga anataka ubingwa na atamzuia. Kwa unavyoahidi milioni 10 mimi sio chizi. Mimi nafahamu. Hiko kitakijua. Nyie hamjapiga hizo hesabu. Ndio maana nimekuambia tumekaa juu. Tulikaa juu muda mfupi uliopita juzi pale. Tulikaa juu kwa tukaona tu ndugu zetu kumbe walikaa juu, hawakuwa naoga, palikuwa pananuka. Wameenda siku mbili tatu wamesafisha pako sasa tumekaa juu sasa hivi hapanuki. Hatushuki tena. Tulishuka sababu kwa pananuka. Sasa hivi wamekaa, tumwambie mkienda kule juu mnatakiwa muoge. Wameoga, wamesafisha, tumekaa juu. Pakiwa pasafi, hewa safi, Yanga anakaa milele. Yanga ni bingwa kihistoria wewe. Yaani Yanga anafanya timu yoyote. Ndio maana tukwambia tuko juu.
Kwa hiyo sasa hivi unapanda shuka panda shuka kwa sababu mtani naye na vipolo vyake ambavyo amebakiza.
Sio panda shuka. Hadi hapa hamna panda shuka. Hivyo kipolo chake tarehe 15 ndio uje. Yaani baada ya tarehe 8 uje uniambie. Tarehe 8 akikaa juu unaniambia, "Da mwalimu, mbona amekaa juu ulisema hautaki kushuka?" Uje pale Makumbusho chukua milioni 10 ukaanze maisha.
Mwalimu, wengi walisema kwamba baada ya Simba kudraw wewe ndio ulikuwa nafasi ya kwanza, lakini baada ya wewe tena kuja kudraw ya sare ya bila bila, wewe tena ukawadondosha tena Yanga wakadondosha tena wananchi, pengine labda kusema kwamba msimu huu ni msimu wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Jambo la kwanza hapa nirudia tena nisikana kunielewa. Nilisema tulikaa kileleni, lakini kuna watu walikaa kileleni muda mrefu hakuwa waogi, palikuwa pananuka. Tulishuka sababu palikuwa pananuka. Tulivyoshuka, sio wameenda tena juu, wamesafisha, sasa pako pasafi. Palikuwa pasafi, tumwambia basi sasa hivi pasafi ndio tumeenda kuchukua nafasi yetu. Si unanielewa? Baada ya kusafisha ndio maana tumerudi. Waje uje tena kuuliza hilo swali baada ya wao kukaa juu. Ndio swali lako lilo la msingi. Lakini sasa hivi haina maana yote kwa sababu nishakupa hoja za kisayansi. Hilo la kwanza. Ukisema mwaka huu ni msimu wao unakosea mpira. Sio? Mwaka huu sio msimu wao kwa sababu mwaka huu na hii nadharia inatakiwa ukae kichwani kwako. Kila msimu wanasema wanatengeneza timu. Inawezekana kwa hujui. Mwaka juzi waeta kina Duncan Nyoni, wakaeta kina Banda, wakina Sako au sasa wewe. Wakasema tunatengeneza timu. Mwisho wa msimu wakaondoka na kombe chacho, wakafukuza wale wote. Mwaka jana ndio wakaenda kina Saido kama unakumbuka. Wakaleta kina Fredi, wakaleta hawa ndugu zako hao.
Jobe.
Wakina Jobe, wakaita msimu wa mwaka jana. Au sasa wakina Sawadogo, umesahau?
Kweli.
Wakasema wanatengeneza nini? Bakari sasa, si ndio? Sio kwa kutengeneza timu. Hawakufukuza mwisho wa msimu. Mwaka jana waliondoka na kikombe hivi, kombe la Muungano na ngao ya jamii. Mwaka huu wanatengeneza timu, ngao ya jamii nafasi ya 3.
Si unanielewa? Mwaka huu wanatengeneza timu wamepigwa mechi mbili mfululizo na Yanga. Kwa mwisho wa msimu kauli yao itakuja ni vile vile tunatengeneza timu. Hii vitoto tunavifukuza. Kwa akisema anatengeneza timu tuwaelewe, kwa sababu hiyo ni slogan yao ndani ya miaka 4 iliyopita ndio wanasema hivyo. Nyie ambao wageni mjini mtaona kama ni kauli mpya. Sisi wazoefu tunajua. Yaani wao Simba usema wako bora nafasi ya tatu kwa jamii. Ubora wao unapimaje ubora wao? Ubora wao tulishasema na bodi ya ligi wanajua na TFF wanajua. Leo Simba kuwa nafasi ya pili kwa sababu ni maabara ya Karume. Lakini kiuwezo kama marefari kina Kefa Kayombo ambao tunazungumza kila siku, kama angechezesha haki leo Simba kwa nafasi ya 12. Tushazungumza hivyo vitu. Na nyewe waandishi mkapaza sauti na wachambuzi wakapaza sauti. Uongo kweli? Tunazungumza sasa hivi useme ni ubora. Yaani wako nafasi ya pili, mchango wa marefari wa nchi hii. Alikatwa hapa Kapombe pale katikati ya uwanja. Usha sawa. Mechi ya JKT. Ye medali akatoka juu kule anataka kumwamba kofi refari. Refa akaweka penalty Kefa Kayombo. Umesahau? Umesahau?
Sijakumbuka tukio kama hilo ambalo unazungumzia wewe.
Kafuatilia sasa kule simu. Kapombe katikati ya uwanja, refari dakika 94 penalty. Mungu ametoka juu kule, anataka kumwamba makofi refari. Kachukua pointi 3, leo unasema kuna nafasi? Yaani nafasi ya pili. Kama kwa tunapenda haki na tumeogopa Mungu, leo Simba nafasi ya 12.
Lakini mwalimu, mbona kama hii nafasi ya marefali, nyinyi ndio timu ambayo mnalalamika katika ligi hii? Yaani nyinyi ndio timu ambayo mnaongoza kulalamikia sana waamuzi.
Kwanza natakiwa uelewe, sio sisi, sisi ni watu wa mpira. Yaani sisi hii ligi kuu ilivyoanzishwa mwaka 64, inawezekana hujui. Ligi ilianza mwaka 64, 65 kwa sababu ligi kuu. Kocha wa kwanza Sivko Mikovic. Tunakaa pale Tambaza tunamwambia nchi hii inataka ligi kuu, Yanga tunamwambia kocha wa national team. Unaelewa? Ligi kuu inaanza mwaka 65, sisi tuna mchango. Yaani sisi tukipaza sauti kwa sababu ndio wenye mpira wetu. Leo ligi nafasi ya 4, FIFA anakuambia ligi nafasi ya 4, Yanga nafasi ya 9, Simba nafasi ya 15. Nani mwenye mchango hapo? Nafasi ya 15. Nani mwenye mchango? Kwa sisi tukisema tunapaza sauti maana yake ligi yetu sisi. Unaelewa? Yanga ndio bingwa kihistoria katika nchi, amechukua mara 30, hakuna klabu nyingine yote. Kwa sisi ni wakubwa, baba familia. Yaani baba familia, ukiona familia yako inaonewa, ni lazima utoe makucha. Yaani sisi kupaza sauti ni haki yetu. Unaelewa? Kwanza kwa mafanikio, kwanza kuanzishwa kwa ligi. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa sisi nataka sio sisi. Yaani nataka kupasa sauti Tanzania nzima kwa sababu Yanga Afrika, ni Afrika yote maana yake ni ya. Yaani baba wa nchi akipiga akipaza sauti anatakiwa mtoto ushangilie. Yes baba na nguru. Ndio maana Yanga akisema tu nchi inatikisika hii.
Lakini timu ambayo inakutoa jasho hivi sasa ni mtani wako Simba. Mpaka sasa hivi uelewi katika nafasi ambayo hupo sasa hivi.
Hiyo sio kweli. Timu anatoa jasho nipiga mara mbili mfululizo, timu ambayo nimeonea. Yaani timu ambayo nimefunga mara nyingi duniani kuliko timu ya Simba. Msimu huu timu ambayo nina 100% kufunga ni Simba. Mechi mbili.